Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Naitwa Amuri Mohamed Nkombelo kwa jina. Mheshimiwa Membe nimemfahamu toka enzi ya udogo wangu na nimemfahamu kuwa mtu mwenye busara sana, mwenye huruma sana, mwenye upendo sana toka akiwa shuleni. Kwa tukio hili la kifo, kwa kweli limetutia majonzi makubwa sana. Tumepondokewa na pengo moja kubwa sana, pengo ambalo halitazibika tena. Halitazibika tena kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alikuwa anatutafutia mambo ya kimaendeleo ndani ya Rondo. Sasa hivi hatuna mtu mwingine ambaye tunamuona atatusaidia kutusimamia au kututafutia masuala ya maendeleo Rondo. Na kwa sababu alikuwa kipenzi cha watu, tuna kilio kikubwa na mtaona huzuni ambazo watu wanazo wa Rondo. Tumeondokewa na mtu ambaye jasiri wa kushauri, alikuwa jasiri wa kutufanyia mambo, kututafutia wahisani. Haya mambo ambayo alikuwa anayafanya, lakini yote ni kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili yake binafsi.
Na watu wangependa kufahamu kwa kawaida akiwa kila akija hapa ni mambo gani haswa alikuwa anayafanya na vitu gani haswa pia alikuwa anasisitiza mvifanye.
Alikuwa anasisitiza kushirikiana katika mambo ya kimaendeleo. Kwa mfano inapotokea shughuli za ujenzi, kwa mfano shule, barabara, mahospitali, misikiti, makanisa, aliomba sana mara nyingi tuwe washirikiano bila kujali dini, kwa sababu ulikuwa unakuta kama ujenzi wa kanisa, Waislamu wanakwenda kushiriki kujenga kanisa. Inapotokea mambo ya misikiti, Wakristo wanakwenda kushiriki kujenga misikiti. Kwa hiyo alishauri kuwa na shikamano bila kujali dini. Haya ndio Membe alikuwa anatuambia watu.
Na hapa nyumbani kwake tumeona hapo mbele kuna mti ambao huko mjini wanasema mti wa maamuzi magumu. Huu mti una siri gani haswa?
Siri ya mti huu sisi wenyewe Wamwera tunaujua vizuri. Na sio Wamwera tu, hata makabila mengine yanajua. Unajua huu mti ukishaoga, kwa mfano unakwenda kubandua magamba ya mti, ukaoga, unaondoa nuksi. Ndio siri yake kubwa ya huu mti. Unaondoa nuksi ulio nao ndani ya mwili. Hata wewe leo hapo ulipo, kama unazo hizo nuksi, tukikupa magamba ya ule mti ukienda kukoga, nuksi zote zinaondoka. Ndio siri ya huu mti, unaitwa msufi.
Na mbali na hiyo kuondoa mkosi na nini, ni kila mara tulikuwa tunaona vikao vyake anavifanyia hapo na watu wengine wakubwa kubwa anakutana nao hapo. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
Kwanza huu mti aliupanda mwenyewe. Miaka 50 60 iliyopita ndio amepanda huo mti akiwa bado kijana. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anapenda yani kujiwekea historia kwamba mti alipanda mwenyewe, alafu mti huo una maajabu hayo ambayo nayasema kwamba una tabia ya kutoa magambo yake kama nuksi. Alafu sisi tuna mila za kiunyago, mila zetu za kiunyago. Huu mti kuna mti unachongwa kama mshale. Ukitupa ule mti usipochoma ukasimama mle, wewe bado hujakomaa. Sawa? Yaani unatupa kwa mbali, unakaa kama mita 10, unatupa kama mshale unachonga, lakini ni mti unayeutupa ule, sio chuma. Ukenda mle ukishoma lazima ukae. Usipokaa wewe mipango yako sio vizuri.
Na mlikuwa mnaamini kweli kwamba ukisimama kulikuwa na ushahidi wowote kwamba mipango yako inakuwa na yenyewe imesimama?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Usiposimama mipango itakuwa haijasimama. Lakini ukisimama, ukifuatilia kweli, utaona mambo yako yanavyokwenda vizuri.
Na kuna wakati nimesikia taarifa kwamba mkikutana kwenye huo mti mambo mengi mnayozungumza yanakwenda kama ilivyotarajiwa.
Ndio.
Ile na ukweli kwa kiasi gani?
Ni kweli, kwa sababu tunapokaa kujadili mambo ya maendeleo kijijini, tukenda hapo kuyazungumza, yanakwenda vizuri. Tukiomba misaada kwa wahisani kupitia hapo vikao vyetu vinakwenda vizuri. Ndio maana hata sisi tukajivuna kusema kwamba huu mti una maajabu, kwa sababu kila tunachojadili alianguki chini. Hata baadhi ya viongozi tunapopanga mipango ya kwa mfano karibu na uchaguzi, tuna kura za rais kwa mfano. Tukikaa hapa Rondo kujadili mambo ya kura za rais, hapo tunakuta rais Rondo nzima utakuta kura zote za ndio. Mbunge akitaka kura za huku tukijadili hapo tunakuta kura zote za Rondo za mbunge zinakuwa ndio. Hakuna inayoharibika, na kama kuna mtu ataharibu atatafutwa, tumuulize na atajulikana mwenyewe, atajisema kwa woga.
Jamani, niliharibika kula mimi, lakini sikuelewa pale palikuwa hiki hiki hiki.
Na nakumbuka umeshazungumzia hapa masuala ya uchaguzi na nini. Tunakumbuka alishawahi kuondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Wakati ameondoka na watu wengi wako CCM, ushirikiano wake na alioacha ndani ya chama ulikuwaje?
Mzuri yule hakubagua vyama, Mheshimiwa Membe hakubagua vyama. Kwa hiyo ushirikiano na vyama vingine kwa kweli umekuwa mzuri, kwa sababu mimi kama ninavyofahamu, tulikuwa unaona kabla hata ya CCM hajaondoka anashirikiana na kina Mzee Mbowe, tunasikia hivyo, watu wa Chadema, watu wa ACT, watu wa Kafu walikuwa wanashirikiana. Na nimeshuhudia watu wa Chadema wamewahi kuja huku akawakaribisha kuwatengea chakula hapa. Walikuwa wanapita watu wa Chadema timu mzima, lakini wewe kupita hapa wakatengea chakula kuwapa kuwakirimu, na wakashukuru kwamba moyo wa mtu wa aina hii hatuna, kwa sababu viongozi wengine wa vyama vingine wanabaguana sana. Membe hakubagua chama.
Na ni mambo gani haswa mtaendelea kuyakumbuka na kuyaenzi?
Mambo tutakaye enzi ni moja la ushirikiano, mshikamano tutachukua uwe mkubwa sana, kwa sababu hatuna kingine tutakachochimbua nje ya hayo. Sisi kikubwa tutakachochukua kumuenzi kwa kushikamana, hili moja lazima tulichukue.
Zipo taarifa kwamba kuna ujenzi mbalimbali alisaidia kuendeleza majengo ya kwenye jamii. Unaweza kutueleza ni majengo ya aina gani hapo na alisimamia kwa namna gani?
Kwa mfano misikiti ndani ya jimbo la Mtama, misikiti iliyojengwa yote kila kata, Mheshimiwa Membe ndio ameomba wahisani kutoka wa Libya ndio amejenga hii misikiti. Ukienda Kiwalala, kata ya Kiwalala, kata ya Mtama, kata ya Rondo, tarafa ya Rondo, tarafa ya Nyangamara, ukienda utakuta misikiti ambayo Membe aliomba kwa wahisani na imejengwa. Ukienda shule zote za sekondari za jimbo la Mtama zote, yeye ndio sehemu kubwa ya kuchangia, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wapo, nilikuwa mhasibu wake. Tuliyoyafanya ndani ya maeneo tunajua. Hata ukienda jimboni pale utaikuta ofisi ya jimbo ambayo sasa inatumika na serikali, alijenga Mheshimiwa Membe. Ofisi ya kata pale Mtama ambayo leo inachukuliwa na halmashauri inafanya kazi vizuri, alijenga Mheshimiwa Membe. Kwa hiyo utakuta yeye hakuwa mbaguzi kwamba alipendelea labda kwenye eneo lake, hapana, hilo hakuwa nalo kabisa.